Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin hamtaki Volodymyr Zelensky na ndio maana hataki kukutana naye. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin hataki kukutana na Zelensky na ndio maana katika nyakati hizi nimekubaliana naye akutane na Zelensky, lakini ni kama vile hayuko tayari. Anasema vita nchini Ukraine vimegeuka kuwa mzozo mkubwa wa kibinadamu na ameyasema hayo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari. Trump pia alisema kuwa bado hajajadili kuhusu dhamana maalum ya usalama wa Ukraine, lakini Marekani iko tayari kuunga mkono Kiev. Kwa kuongezea, Trump alisema kuwa Marekani haitumii pesa tena Ukraine na mazungumzo yote juu ya ununuzi wa silaha kwa Kiev hufanywa kupitia NATO. Amesema changamoto kubwa ambayo anaipitia ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hampendi kabisa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, na ni kutokana na kile anachokisema rais wa Urusi Bwana Putin kwamba rais huyo wa Ukraine tayari muda wake wa kukaa madarakani ulishaisha na kwamba anadhani kukaa na kufanya makubaliano na rais huyo ni kama vile kutwanga maji katika kinu, kwani watajitokeza baadhi ya viongozi wengine ambao hawatayatambua makubaliano ambayo yatakuwa yamekubaliwa kati ya Urusi pamoja na Ukraine, na mwisho wa siku vita vitakuwa ni vya kudumu kati ya Urusi na Ukraine. Rais huyo wa Marekani amesema haifadhili tena Ukraine moja kwa moja na ameamua wakati huu kwamba mauzo yote ya silaha zitanunuliwa na NATO pamoja na Umoja wa Ulaya kupitia Marekani. Lakini rais huyo wa Marekani Bwana Trump katika serikali yake amesema hatatoa fedha kwa ajili ya Ukraine. Trump amedai kuwa Washington ilikuwa inakimbiwa chini ya tawala zilizopita za Marekani ambazo alisema zilitoa dola bilioni 350 kwa Kiev. Silaumu Ukraine ikiwa watakuja na kuomba dola bilioni 100 na wazipate, alisema akimwita Volodymyr Zelensky wa Ukraine mfanyabiashara mkuu zaidi ambaye nadhani nimewahi kukutana naye. Hatulipi pesa zozote kwa Ukraine tena. Je, mnajua hilo? Kwa kweli ni kinyume chake, wanaomba kupitia NATO, tunashughulika na NATO. Hatushughuliki kweli na Ukraine, Trump alieleza. NATO inatulipa kikamilifu na hufanya unavyotaka. Trump pia alisisitiza kuwa Washington itachukua jukumu la kuunga mkono na katika kutoa dhamana yoyote ya usalama kwa Kiev, akisisitiza kwamba mataifa ya Ulaya yanapaswa kuchukua uongozi. Zelensky na waungaji mkono wake wa Ulaya Magharibi wametoa wito wa hakikisho kama la kifungu cha 5 ambacho kitalazimu nchi kujibu kwa pamoja ikiwa Ukraine itashambuliwa. Kiev imeripotiwa kuwaomba wafuasi wake kutenga dola bilioni 100 kununua silaha zinazotengenezwa Marekani, kulingana na gazeti la Financial Times. Hata hivyo, hii itakuwa ni awamu ya pili ya silaha ambazo zitanunuliwa. Moscow imekuwa ikishutumu mara kwa mara usafirishaji wa silaha za magharibi kwenda Ukraine kwa namna yoyote ile, ikionya kwamba watarefusha mzozo huo bila kubadilisha matokeo yake, huku wakijifanya NATO kuwa mshirika wa moja kwa moja katika mzozo ambao unaendelea huko Ukraine. Urusi pia imepinga vikali mipango yoyote ya magharibi inayoitenga Moscow. Waziri wake wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov alisema wiki iliyopita kwamba usalama wa pamoja barani Ulaya hauwezi kutatuliwa bila shirikisho la Urusi, na akaonya kwamba juhudi zozote za kufanya hivyo zitakataliwa. Tutahakikisha maslahi yetu halali kwa uthabiti na kwa ukali, Lavrov alisema. Utawala wa Trump umejitenga mara kadhaa na sera yake ya hapo awali ya kukagua bila kitu kuhusu Ukraine. Mapema mwezi huu, makamu wa rais JD Vance alisema kuwa Washington haijafadhili tena Kiev moja kwa moja. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent alidai kuwa nchi za Ulaya zitalipa ghafi ya asilimia 10 ya mauzo ya silaha za Marekani. Trump pia alisema wiki iliyopita kwamba kwa kadri Washington inavyohusika, Kiev kurejesha Crimea na kujiunga na NATO ni jambo ambalo halitowezekana. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.